You shall remember your God. Remember now thy Creator in the days of thy youth. So the foundation you put as a youth, it will direct your entire life that is coming. Msingi unayoweka kama kijana leo ndio itaongoza maisha yako ya usoni. Ukiweka msingi wa kufanyafanya mapenzi na kila msichana, ndio unauza destiny yako bila kujua. Warudi sana kumi sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa mtu mwenye nguvu, alikuwa mtu ambaye angeenda mbali, lakini kwa sababu ya Delila iliweza kuzika destiny yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa kwamba Samsoni alipoingia mji wa Gaza, alipoingia mji wa Gaza, akaingia katika nyumba ya kahaba. Naomba nisome Liparazeketeremaza. I feel this book, I feel it in my heart. Judges chapter 16. My God, my God. Then went Samson to Gaza and saw there an harlot. Hey, and went into her. Acha niseme kwa Kiswahili. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Hey. Biblia inasema kwamba anayeunganika na kahaba kwa sababu ya mapenzi wamekuwa mwili mmoja na kahaba. Ukilala na mtu ambaye ana madhabahu ya usherati, anakuambukiza hiyo roho. Ukilala na mtu aliye na madhabahu ya umasikini, anakuambukiza hiyo roho. Ukienda kwa uhusiano na mtu ako na madhabahu ya kukataliwa, ako na madhabahu ya ukoo ambaye haikufanikiwa, hiyo roho inaingia ndani mwako. Ndio maana leo hii maisha ya watu wengi imeharibika, kwa sababu walioenda nao kingono kimapenzi waliwaweka roho ambayo inawakula mpaka leo. Ukiambia watu jichunge, wacha wachana wasichana, wachana mabibi za watu, anaona unamkazia, hajui ni roho gani anabeba. Huyo mwanamke anayelala na huyo mwanaume wake, kuna miroho pia amechukua huko, kuna maroho alitoa kwao. Ukilala na mwanamke aliyelala na wanaume zaidi ya wote, kila mwanaume aliweka roho ndani mwake, aliweka roho, wewe unapenda kuingia, hata wewe unachukua hiyo roho. So Samsoni alikuwa na nguvu za kuua simba na mikono yake. Alikuwa na nguvu, alingeua watu maelfu na choo ya simba ama ile kitu ya meno, sijui ni meno ama ni nini. Aliua watu maelfu, lakini Biblia inasema kwamba siku moja akaingia mji wa Gaza na akaona mwanamke kahaba. Wakati watu wanaona yule hatari, na yeye anaona urembo. Mpendwa, kuona nje sio vile ndani iko. Unaweza ona amebeba vizuri, ni sura unapenda, lakini roho iliyo ndani inakuja kuangamiza destiny yako. So Suleimani anaambia vijana, mkumbuke Bwana wakati ungali kijana, ili ukiwa mzee na yeye atakukumbuka. Yaani weka msingi wako ili wakati utafika uhitaji Mungu, naye Bwana atajitokeza akumbuke ya kwamba kuna wakati uliniabudu katika majira fulani. Am I talking to somebody? You shall remember the Lord your God in the days of your youth, so that when you will become older, the Lord shall remember you. Which foundation are you laying in your life? Which foundation are you putting? Laporia and Emosa. Samson entered in Gaza, and he entered in the house of that woman. No, he thought he has fallen in love. He saw a sweetheart, he saw a beauty, but he never saw the spirit behind that woman. Am I talking to somebody? When he went there, let me just make the long story shorter. Verse 31 inasema, then his brethren and all the house of his father came down and took him and brought him up and buried him. Hey, he entered when he is alive, but he was taken when he is dead. Where are you entering? Who are you associating with? Who are you mingling with? Who are you in the relationship? Am I talking to somebody? You know, Satan sees your, he sees your potential. He sees your destiny. So when he wants to destroy your destiny, he will bring people in your life that you will think they're friends, you will think they're helpers, but they have become to finish your life. They have been sent to finish Your destiny. They have been sent to cut your life short. So this man is strong man, entered in Gaza when he's walking, when he's strong, but he entered in the wrong house. He entered in the wrong hand. He laid a wrong foundation. Hey. When you read the book of Ruth, hey, chapter 1, the Bible says Ruth and his husband and two sons entered in the land of Moabite. Hello? But when, Naomi, his husband and two sons entered in the land of Moabite. When he came out, when you read that book very well, you will find that his husband was dead, his sons was dead. He only came with son and daughter-in-law, is called Ruth. You may enter somewhere when you are strong, when you are equipped, but you leave that place when you are nothing. You need to understand, how are you laying your foundation? Where are you laying your foundation? In which manner are you laying your foundation? Am I talking to somebody? So Samson entered in Gaza when he's walking in his 2 feet, when he is strong. But when he left Gaza, he was in a casket, he was dead, and he did not have eyes. Aliingia akiwa na macho mawili, akiwa na afya, akiwa mtu anaogopewa. Lakini alipofika akaingia kwa mapaja ya Delila. Hapo ndio destiny yake iliharibika, hapo ndio destiny yake ilizikwa. Pendwa, nataka nikuambie namna hii, msingi unaoweka leo ndio unalinganisha maisha utakayopata. Maana msingi, hata jengo likirefuka juu linalinganika na msingi iliyowekwa kabla hilo jengo liwekwe. Pendwa Mkristo mwenzangu, unaweka msingi gani katika maisha yako? Bwana apewe sifa. Tulikuwa tunafundishwa juzi katika mkesha ya kwamba imani iliyo katika matendo ni imani ambayo wakati uliokoka ukaingia katika wokovu ukuwe transformed. Tukaambiwa kwamba kuenda kanisa kila siku, kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, kuimba na kufanya nini, haithibitishi ya kwamba imani yako katika matendo. Imani inakuwa katika matendo when there's transformation in your inner man, when there's transformation in your life, when you break those habits that you are raised from them. Yaani kuna misingi ulilelewa ndani, kuna tabia ulilelewa ndani. Wakati unavunja hizo misingi through salvation, it means that your faith is in action. Even if you don't say amen, that's the truth. Unajua kuna mtu ameokoka, anasemanga sasa ni miaka, anahesabu miaka ya wokovu, lakini there is no transformation in that person. Bado ile kiburi tu ako nayo, bado ile uongo ako nayo, bado ile majivuno ako nayo, bado ile uzembe ako nayo. Si ni ukweli wapendwa? Bado ile uchoyo ako nayo. Unajua mtu mchoyo unaweza kuwa unasaidia mimi, usaidie huyo, lakini unasema sasa mimi namsaidia kwa nini? Unanyima huyo. Ukiwa na roho ya uchoyo unaweza kuwa unapeanaga, lakini kuna wengine huwapei kwa sababu una roho ya uchoyo. Mtu ambaye kuna roho ya kupeana, he gives everybody without looking, as long as he's in need. Am I talking to somebody?
Yes.
Well, Psalms chapter 11 verse 3. I'm only remaining with less than 10 minutes because I have a lot of meetings today. Don't want to take time. Psalms chapter 11 verse 3. Inasema hivi, if the foundation be destroyed, what can the righteous do? Hey. Every righteous person has a foundation. Am I talking to somebody?
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
You know, today we shall be breaking evil foundations in our life. But now the Bible says, asking, if the foundation can be broken, what will the righteous do? You righteous person, you are struggling and suffering because there's an evil foundation that is still speaking in your life. There is a foundation that you are raised on, a foundation of poverty. It's until that foundation is broken is when you shall see the light of rich. The foundation of delay. Yani you are already equipped. You are already in character. But things are not adding up well because you have been raised in the foundation of delay. You have the foundation of delay in your blood.
Unapata watu ambao mnatoshana, mnapenda pamoja mahali, hao wanapata vitu, lakini wewe unaambiwa ngoja. Si ni kweli? Unapata wengine mnaenda, wanapata vitu, wewe unaambiwa ngoja. There is a foundation of delay that if you cannot deal with it, it is dealing with you. Because what you assume, it will resume. Am I talking to somebody? Don't assume that things are well when they are not well. You need to confront some foundations and speak against them, and they will obey your voice. I said what you confess, you begin to possess. Watu wanapenda kukiri, mimi sina, mimi sijui, mimi nimechoka, mimi sijui, mimi. Ukiangalia kweli wanakaa tu vile wanaongea. Because they love confessing it. They are planting that altar in their own life. What you speak on a daily basis, every time, it is building an altar in your life. Hata leo kwa asubuhi kuna mwenye ameshaongea kitu. It's building an altar in your life. What do you speak? So if the foundation can be destroyed, what will the righteous do? I have remembered I'm teaching, so I need to be quoting my points. What if the foundation can be broken? Thank you, Holy Spirit. Wastahili. The answer is Isaiah 3 verse 10. Inasema hivi: say ye to the righteous that it shall be well with him. Hey, for they shall eat the fruit of their doing. Am I talking to somebody? If the foundation will be broken from your life, now the answer is here. It shall be well with you. You shall eat the fruit of your labor. Hey. When you see you are not eating the fruit of your labor, it means there are foundations that are still speaking evil in your life. So your labor is becoming in vain. But now if the foundation can be broken, the righteous people, it shall be well with them. Am I talking to somebody?
Yes.
Secondly, you shall eat the fruit of your doing. So when you see your labor, your effort is not adding up, it means there's a foundation that is saying Bridget belongs to us. Nitumia wewe ama hata ukinikasirikia after church kaswiti utapata. It is speaking. It is claiming you. Am I talking to somebody? You know, I was reading this book of, let us come on this book of Zechariah chapter 3. I'm just teaching, so understand me. Ukiona quote quote vitabu mingi because I'm teaching. Zechariah chapter 3. Sikia vile inasema verse 1. And he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to resist him. The priest is standing before the throne of grace, but Satan is standing to resist him. Nataka uelewe maneno. And the Lord said unto Satan, hey, Bwana anaona kuhani ndio huyu na shetani ndio huyu hapa. Sasa Bwana anamuongelesha shetani. The Lord rebuke thee, O Satan, even the Lord that hath chosen generation rebuke thee. Is not this a brand plucked out of the fire? Anauliza. Sasa shida iko wapi? Shetani anakemewa na hatoki. Kwa nini? Verse 3. Now Joshua was clothed with a filthy garment, stood before the angel. He had a foundation of filthy garment. Bwana, ukiona nakemea mapepo kwa maisha yako na haiendi, kuna kakitu kenye bado umekwamilia. Kwa walio anasema kwa ulinde shihongo shokwa hii ng'ombe. Hii ng'ombe inazunguka tu hapo. Imefungwa hapo inazungukanga tu. Am I talking to somebody? Kwa Waswahili wanasema kuna msumari kwa nyumba. Mahali shetani anakujanga anatoa likoti. Bwana apewe sifa. Nataka uelewe maneno. Unajua kama wale wanajua wanaojingi Citizen TV, kuna mhubiri, kuna mtangazaji anaitwa Jeff Koinange. Ukiangalia studio wakati yako kuna kwa kumeandikwa JK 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 na kuna stand ya kuweka koti. Si ni kweli? Lakini siku atasema taki mambo ya JK hapa, taki stand, so atakuwa amemfukuza. Ukweli ama uongo? Sasa ngoja kidogo, simama tu hapo vile umekuja. Umefanya vizuri kukuja. Bwana asifiwe. Kuna mtu, kuna msumari kwa nyumba yake. Mahali shetani akikujanga anahangingi koti yake.
Umefanya vizuri kukuja, kumbe ulikuwa in the spirit. Nilikuwa nashinda ndahang wapi koti. Sasa ukitaka kufukuza hiyo shetani lazima ung'oe hiyo msumari. Bwana asifiwe. So kuhani Joshua, shetani anakemewa, lakini shetani haendi kwa sababu Joshua alikuwa na msumari ya kuhang koti, alikuwa na vazi chafu. Unaweza keti. Bwana asifiwe. Sikia sasa vile inasema, enda tunayo. Inasema hivi, and he answered, spake unto those that stood before him. Sasa huyu ni roho wa Bwana anaongea. Say, take away this filthy garment from him. And unto him he said, behold, I have caused thine iniquity to pass from thee, and I will clothe thee with the change of raiment. There's a foundation that needs to be broken so that some demons may depart from your life, so that some powers may leave your destiny. So when I command some powers, they must go, because that thing that was holding them there is not more, it's no longer there. It has been broken. So which habit do you have in you that you are still holding on it? Hapo utasemanga tu hata apostle ananiombea na sio anaomba, na wengine si wanakuwa na ushuhuda. Kwa nini wewe hauna? Kwa sababu umesimama mbele ya malaika, lakini kuna vazi umelikwamilia. Kuna vazi la kiburi, kuna vazi la uongo, kuna vazi la uoga, kuna vazi la majivuno, kuna unajua hizo mavazi mbaya mbaya. Anza kujichunguza ni vazi gani ambalo umelivalia. Those who are with me in the kesha, I was preaching and said, sometimes you stand on the altar, you begin to burn Satan. You say, Satan, catch fire, fire, fire. So I was asking people, you need to be very sure if you are destroying the real Satan or you are the real Satan. Am I talking to somebody?
Yes.
Unajua unaweza kuwa unakemeanga mapepo January to January, nothing is changing. You need to inquire in yourself. The woman who was bleeding for 12 years inquired on himself. He said, ai, nimezunguka, nimetoa mali zangu zimeisha. But this blood, the issue of blood is not coming to an end. What might be the problem? Am I talking to somebody?
Yes.
Because she took a wrong path. She has a wrong belief. Am I talking to somebody?
Yes.
Unajua kuna watu wako na imani gushi, imani mbaya. Yeye kila anaamini, hata ukimwambia hii unafanya ni yeye anaamini hiyo ndio right. Hiyo ndio vazi lazima udili nayo. Am I talking to somebody?
Yes.
Inquire in yourself, which kind of garment are you putting in that when we rebuke evil spirit they don't go? Unajua kuna wengine na wakiingia zinawaachilia kwa mlango. Wakitoka wanabebana wanarudi nazo nyumbani. Maana kuna kakitu. Unajua mtu ambaye amejiendea haja hahitaji kupiga simu kule aitishe inzi. Ha? Ukweli ama uongo? Utapiga simu kule kwa tububu. Sema hello, nitumie inzi 1000. Ah ah. Hiyo tu peke yake inaita inzi. Unatembea na inzi zinakufuata. Sasa waangalie ni nini chenye uko nacho chenye mashida zinakufuata. Hello?
Hello.
Unaelewa kile nafundisha kweli? Ni nini uko nacho? Hebu tusome haya maandiko. Timothy chapter 1 verse 5. Oh, nataka leo tumalize mapema because I have crusade and so on and so on. Hushika parazele bozularaba. Wastahili sifa za moyoni. Second Timothy. Sijui mbona yangu inanipa nimeipata. Second Timothy chapter 1 verse 5. Inasema this. When I call to remembrance the unfainted faith that is in thee. This is Paul speaking to Timothy. The unfainted faith that is in thee, which dwelt first in thy grandmother Lois, hey, and thy mother Eunice, and I am persuaded that is in thee also. Hey, sikia mambo yenye Timothy anaambiwa ya kwamba ninapokuangalia hii tabia uko nayo, yeye alitumia imani, ilikuwa ndani ya shosho yako Lois, ikakuwa ndani ya mama yako Eunice. Sasa nikiangalia ninaona hata wewe umeibeba. Hebu chunguza kwenu ni nini umebeba, unasemanga sisi Wakolwe, sisi wakina nani, sisi watu wa. Kuna watu wanasemanga hivi, hii hasira ilikuwa na shosho yangu, unijui, hujui kwetu vile tunakuanga. Sasa
Huko kwenyu kuna kuanga aje na hata hamna uhai. Si wachana tabia kwenyu ushike ya mbinguni.
Amen.
Unanipenda lakini tuambie kwa mambo ya kwenyu kama kuna kitu.
Yeah.
Am I talking to somebody?
So Timothy's faith was inherited from his great grandmother, from his grandmother, from his mother, and is in them. So there are powers you are carrying
that you are inherited from your ancestors. We shall be dealing with them today. Praise the name of Jesus.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hello?
Hello.
So some foundations that are making you to live as a slave, that are making you to suffer, is not because you have sinned. It's because you inherited from your bloodline.
Am I talking to somebody?
Yes.
You inherited from your bloodline.
Kama ni mdogo na unaona waliokutangulia wamechanganyikiwa, usianze kujipiga kifua useme, "Hey, mimi sijachanganyikiwa kama yule ndugu yangu." Anza kudeal nayo mapema, maana pia uko kwa hiyo lineage. It is coming. Wewe inaweza kukupea period. Unajua wengine wanashikwa mapema, wengine wanashika baadaye. Wewe inaweza kukuachia uone uko sawa, but after some time inakukamata, you become a slave. What arrested your family members, if you don't deal with it in advance, it will deal with you later. Mary amefika sasa, amen, najua nitazipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Am I talking to somebody?
What you assume today,
it will resume later. Elizabeth, are you getting what I'm saying? I wish ungepata mafundisho kitambo. Sasa ungekuwa umepaki, lakini utapaki tu gari. It's not late. Wale wanapata hii mafundisho sasa, it's not late.
Amen.
There is still time. Bwana asifiwe.
Amen.
There are habits you need to break first. You need to begin dealing with them today. So Timothy was being told by Paul that I see in you the faith that you carry. Hey, it was in your grandmother Lois. It rested also in your mother Eunice.
I think now Paul was older. He was older on Timothy. I think alikuwa umri, akaona maisha ya shosho ya Timothy, akaona maisha ya mama ya Timothy. Sasa saa yake angalia, anaona Timothy ameshika hiyo barabara. Bwana apewe sifa. Kabla uanze kusema mbona angalia mama yako ako wapi?
mimi nitafanikiwa,
Mbona angalia mama yako ako wapi? Hebu tusome hii. Hii inaitwa Ezekiel 16:44. I'm just quoting the main scripture ambayo nitakuwa nahubiri in the main service. I was not to teach. Mwalimu alichelewa, so I had to take the chance. Ezekiel 16:44 inasema hivi.
Behold,
everyone that uses proverb shall use this proverb against thee. Ari tunasikia maneno. Kila mtu anatumia methali, atatumia methali kinyume chako. Akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Hey.
And it means
you will resemble your mother. So if your mother is suffering spirit of divorce, it means that altar, that foundation is in your blood. Aye. Today when I say let us pray, I believe somebody will pray. I'm just laying the foundation because we are coming with the main sermon. Am I talking to somebody?
Like mother, like daughter. It means the life you are living is a sign of the foundation that your mother laid. If your mother was married with a drunkard,
ukijaribu kuolewa na mtu ameokoka, anakuwa mbaya kuliko mlevi. Na mtu alikuwa ananiambia juzi, anasema, hey, mimi heri ni alioleka na mtu wa kanisa sana, mjua sasa kuongea mambo mengi. Mtu anahubiri Kampala wapi wapi, alimfanya maneno akamtema nje kwa sababu sijui angepata mimba, akaleta mwingine na akaoa. Sasa nilikuwa namwambia juzi, nataka nikuombee Mungu akupe mume ameokoka. Waliambiwa kwamba hakuna siku kitu kizuri kinaweza ingia kwa hii boma. Mpaka ukipata yule ameokoka anavaa tai, anageuka anakuwa kitu kingine. Kwa sababu ile msingi inaongea. Which foundation is speaking in your life? Young men and women, the battle people are facing now that is affecting many believers from becoming great is the matter of relationship. Almost 90% relationship. You know, when God called Jeremiah, he told Jeremiah, I choose you when you are in mother's womb. Am I talking to somebody? Nilikuchagua ulipokuwa katika tumbo la mama yako. I made you to be a prophet among the nation. You know it. I've given you power To uproot, to destroy, sijui to build, to dig hizo. Verse 10 wa chapter 1 verse 10 of Jeremiah. But now it came a time where Jeremiah wanted to get a wife. Some will say a partner. Same a partner. He wanted to get a partner. You need to be very lucky when you have a priest in your life and when God is watching your life, when you are still in the potter's hand. Because the potter cannot allow you to get lost. Shida sahii watu wanalia kwa sababu aliona mweupe, sijui uliona nini wewe, aliona mnono, black dark, unasemaga how do you say women wanakuwa na demand moja, nasikia dark, tall, handsome, eh? Kisii, uh-huh. Bwana asifiwe. They have demand. So now Jeremiah saw a beautiful wife in a certain family. He wanted to marry. And God understood that I lost a legend called Samson because of these people, of this thing called relationship. Am I talking to somebody? Now Jeremiah chapter 16 nasema aje? What God told Jeremiah. Let me quote, let me quote. Oh, I feel like helping people today. The word of the Lord came also unto me, saying, when the word of the Lord comes to you, the Lord loves you. And the Bible says, whom I love, I correct. Is that the word of God? When you see God correcting you, remove from this path, go to this path. He loves you. Mimi kuna watu napenda hapo, nikiona anapotea namuitanga tu peke yake. Mwambie hii mambo achana. Hii njia achana. Sometimes naweza ita mtu nimwambie wana mimi ni mjinga, ni kama sielewi. Hapana apostle, si. Anacheza na lakini mimi nampenda, sitaki aingie kwa hiyo shimo. Bwana apewe sifa. Sasa sikia maneno. Thou shalt not take thee a wife, neither shalt thou have sons or daughters in this place. Hapo watu wanasemanga ni Yeremia aliambiwa asioe. Hakuambiwa asioe. Aliambiwa asioe mahali pale penye alikuwa ameanza kurusha mahindi. Kurushia kuku mahindi. Akaambiwa hiyo mahali unaenda huko. Hiyo sio kuku itatokea, ni kanga. Na itakuja itakuchovya macho. Macho ya kinabii. So do not take a wife or a husband in that place. You need to know the background of the family that you are marrying from, that you are getting married to. Hii wiki nimehudumia watu wengi sana kwa simu. Kaniambia hii boma tumeoleka, hii boma, hii boma. Karibu different people from different families. People are crying in the marriages. Oh, unaona watu wanatembea wawili wanasema, hey, Mungu usinisaidie kama yule. Wewe hujui anapitia ngapi. Mwingine akaniambia niliitwa nikaambiwa na mama huku kuja. Sasa kufika nyoka ikaletwa. Kaambiwa lazima mtoto wa kwanza alikuwa ameelekea first born ndiye anapewa hii kitu. Hey, nyoka imekuja, amewekewa uchi, sijui anafaa ikunywishe, afanyiwe sijui mambo mambo hapo, apewe hizo vitu. Wewe umetoka kwenye watu wanaimbanga, oh, taimba hosana, umeenda mahali unapewa urithi wa nyoka. Ati unataka Bwana? Esther unasema aje maneno? Unapewa nyoka, moraro inakuja ikitotoa ulimi haya. Inakuja na kulabalaba ikumi, inajua wewe ndio unaenda kuirithi sasa. Umeenda kwa familia kuoleka na uliteuliwa na Bwana uwe nabii wa mataifa. Sasa utatabiri wapi na huku unalisha nyoka? Unajua nyoka ililaaniwa, ikipatikana ipigwe kichwa. Bwana asifiwe. Ilipolaaniwa, wale tulikuwa hapa Sunday after church, si nyoka ilikuja hapa tukaua yeye hapa. Najua mnashangaa eh? Mlienda mapema. Ilipondwa hapa kichwa na hadi inafika hapa inashindwa kutembea na changanyikiwa hapa. Yesu ni mkubwa ama namna gani? Sasa lazima uangalie. Yeremia akaambiwa usioe kwa hiyo familia. Kwa sababu gani? For thou said the Lord, verse 3, concerning the sons, concerning the daughters that are born in this place. Si kwa sababu sitaki utumike ama sitaki uoe. Shida ni kuwa wanaozaliwa mahali hapo, hiyo ukoo. Paulo anaambia Timotheo, hii roho uko nayo ulirithi kutoka kwa shosho yako, kutoka kwa mama yako, sasa iko ndani yako. Sasa Yeremia Mungu akamuona
Akaona akioa kwa ile boma pale, hii unabii itaishia hapo.
Itakuwa tu kila wakati kwa chief, makesi, sijui wako wapi, sijui kwa mapilo kwa nyumba anararua, anavunja makabati. Mimi nimefanya kazi ya real estate property management. Nimetengeneza kabati mingi sana za bedroom. Watu wanapigana mpaka wanavunja hizo kabati. Nashindwa ni mandovu zilikuwa zinapigana. Kumbe hizi bedroom ziko na maneno. Naingia nikienda kuangalia stima, mimi milango ziliingia zikiwa ndani zimeenda, sijali tutatengeneza pasta. Kumbe ni battlefield usiku. Watu wanavunja makabati. Sikia hii. And concerning their mothers that bear them, and concerning their father that begat them in the land. Number 4, they shall die grievous deaths. So in that family you want to marry, there is spirit of premature deaths. People die mysteriously. Unasikia tu mtu alikuwa anakula samaki mfupe kamnyonga akakufa. Ati mtu tu alikuwa anacheka akashtuka akakufa. They die grievous deaths. So I don't want you to be a widower. God is preparing Jeremiah in advance. So your foundation matters a lot. The foundation of marriage was begun by God himself. God is the author of marriage. So if you want marriage, go back to the author of marriage. He will program a marriage for you. Am I talking to somebody? Hello? When you see delay in your life, it is not a denial. God has a reason behind every delay. So say amen.
Mungu aliongea na Ibrahimu akamwambia, nitakubariki na uzao, na uzao wako utaenda utumwani miaka 400 Misri, na mimi mwenyewe Mungu nitarudi
Kuokoa. Sasa wana wa Israeli wako kwa utumwa wanateseka.
But God had a reason to why
he has left them there. And when the time was right, according to Isaiah 60 verse 22, inasema, at the right time, I the Lord will make it happen. Huh?
At the right time.
Am I talking to somebody?
Abraham anazaa mtoto wake akiwa miaka 99.
That was the right time for Abraham to give birth to Isaac. Wengine wanasema alichelewa, but it was the right time. The time of God. Why are many divorces right now? Because people don't go with the time frame of God. They go with their own time. Sasa ninaona nimeanza kuzeeka. Yeyote tu mwenye atatokelezea. Yeyote tu. Wewe. It's not all about yeyote. If you carry what belongs to God, God cannot allow you to enter kwa mikono ya yeyote. Unanipata? Lakini He will program a best for the best for you because He has a purpose in your life. So when you see God, unapata mahusiano inaparakukuchi. Unapata mahusiano, Yesu anaona huyo haja qualify, huyo haja qualify. Haujui misingi ya kwao. Sio kila mtu anaongea robo kota la makoto deda babu anafunga tai, unasema nikipata huyo wewe. Ukipewa kwanza mimi, ukipewa tu mimi wiki mbili utanirudisha. Utasema Pastor Evelyn, neema ya kutosha. Ama namna gani? Ukipewa tu mimi wiki mbili. Ndio unaona tu kola hapo unasema nikipata apostle nimepata kitu. Wewe. Wewe. Am I talking to somebody? Ambia jirani hauwezani na ule si wako. Kila mtu ametengenezewa wake. Hey. Abraham akasema, akaangalia Eve akasema, this is a bone of my bone, a rib of my rib. Oh, ukienda kwa ribu ya Mjaluo na wewe ni Mkamba utateseka. Ukienda kwa nitoke huko. Bwana asifiwe. Concerning their mothers, where was I? They shall be consumed by the sword. Inamaanisha hiyo ukoo panga ndio huwa zinatembea. Watu wanakufa na panga. Niwahi enda kwa familia fulani. Hii kutembea kwangu umenionyesha mengi. Niko hapo bwana, mwenye amenihost ameshaleta chakula, alafu anachukua panga anaanza kukatana nje bwana. Sasa nimeshindwa, I think we were with Esther, Harriet tulikuwa na wewe. Wanaanza kukatana bwana nje na mapanga. Ilibidi nitoke nje niende kwanza nitetee, nikawe vita kwanza. Mtu wenyewe ni rufupi, rumelewa, haruna nguvu. Lakini kwa sababu ni damu, ni boma la damu. Ni ukiangalia brother yake alijaribu kuwa pastor akakufa, ndio amezikwa, sijui mtoto wake first born ndio huyu.
Kaburi hapa, makaburi zimejaa, ingine imezikwa juzi mwezi moja na kitu, lakini wema wameshika mapanga tena. So when you see God is trying to cancel some relationship in your life, he has a good purpose in your life. He's preparing a good thing in your life. So your foundation matters a lot. Ukiona kwenyu kumeharibika, chunguza misingi zilikuwa gani. Kuna kitabu nataka kusoma ya mwisho alafu tusimame. Hebrews chapter 7 verse 10. I hope somebody is being blessed. Are you getting some revelation tonight, today? Hello? Hello? Unajifundisha kitu? Hebrews 7:10 inasema, you know this, God is talking about Abraham when he gave tithes. But I don't want to talk about tithes. I want to talk about foundation. Verse 10 inasema hivi, for he was yet in the loins of his father when Melchizedek met him. So when Abraham was giving tithes to Melchizedek, yes, we were, or you were, the Levite Levi was still in the loin of Abraham. So in another word, when your ancestors were sacrificing to the evil altars, you were on their loins. Nasikia Mrijo, you were on their loins. Mlikuwa kwa viuno. So it means also you sacrificed that moment. Sasa utasema, mimi sijawahi shika vitu mbaya, sijaua hata kifaranga ya kuku. Wakati babu yako alitolea miungu dhabihu, wewe ulikuwa kwa viuno vyake. Hata wewe ulitoa dhabihu. Na ndio maana vita vya Abrahamu vilikuwa vita vikubwa kuliko vita vya mtu mwingine. Unajua kwa nini? Baba ya Ibrahimu Tera walikuwa wanaabudu miungu kule Ur of Chaldeans. Wakasema tuhame Ur of Chaldeans tuende Canaan. Wakafika Haran, wakanunua shamba wakakampu pale. Walipokampu pale, pia kule Haran kulikuwa na miungu kama ile, tena wakaanza kuabudu miungu. Hey, Mungu akaona sasa hii familia nitaisaidia aje? Akakujia Abraham chapter 12, akamwambia Abraham, move from your father's land. I want to deliver you. I want to make you a great nation. I want to make you rich. So unajua hizo ahadi zenye alimpea. But he must move fast. Am I talking to somebody? Hello? Because when their forefathers were killing sacrifice, they were worshiping idol. Abraham was in their loin. Kwa nini nasema Mungu pia akataka kutoa Abrahamu kwa shamba kwanza? Alijua injili ingine akimhubiria akiwa kwa hii miungu itakuwa ngumu. Cha pili, kuna kitu napata ufunuo. Unaweza kuwa umepewa shamba ama umenunua shamba, wewe hujainamia miungu na nini, lakini hiyo ardhi uliyopewa ndani ilikuwa na miungu, ilimwagiwa damu. Kuna wengine walikatana mapanga. But the Kenya or Africa need to pray more. Afrika inahitaji maombi. The more I'm talking, I'm getting some revelation. Unajua Afrika ilimwaga damu nyingi ikipigania uhuru wao. Ukweli ama uongo? Ilimwaga damu. Na wakati wote damu imemwagika, number one, it must build a covenant. The blood is a sign of covenant. Ukiona umekasirika, umepigana mtu, umemuuma ng'aa, umetoa damu yake, kuna agano umelimwaga. Kuna agano umetengeneza. Wale wa hasira, unauma mtu, Umetoa damu, umeweka agano, umeingia katika agano la uuaji. Wewe ni muuaji. And the Bible says whoever kills by the sword will die by the sword. So ukisha king'ata mtu umetoa damu. Wengine wanapigananga mpaka wanakuarana moja, wamekuwa chui na kwara mtu hivi. Unatoa damu ya mtu. Unaweka agano. Wewe umegwara wangapi? Angalia kwa hiyo kitabu lake ya jirani yako ya macho. Muulize umegwara wangapi? Angalia tu kwa macho. Umeua. Umeua. Hebu angalia wauaji, wauaji wewe. Kwa nini nasema umeua? Leviticus 17 verse 11 nasema the life of a body is in the blood. So it means when you pour the blood, you have poured life. Ndio maana ajali ikifanyika, watu wa Msalaba Mwekundu wanapokuja pale, kitu cha kwanza wanatafutanga mahali damu inatoka wazuie. Kabla kitu wakisha kutoka hizo machuma, wanatafuta where are you bleeding from. They prevent bleeding because life is coming out.
Mama akienda kujifungua ako na mimba na apimwa aonekana ako na damu kidogo, vitu ni viwili. Is either aongezewe damu ama afanyiwe shortcut. Na akishafanyiwa shortcut bado kama damu ni kidogo inabidi aongezwe damu, maana ni uhai. Am I talking to somebody? Kiumbe katika mwili wa mwanamke kinatengenezwa na damu. Unapokula vihusu nini inaenda kwa damu yako, damu yako inakuwa mingi inagawa kwa mtoto. Damu ndio inatengenezanga mtoto. Acha kufunza mambo mingi, hujatoa school fees. So when your fathers were sacrificing, you were yet on your father's loin. Ulikuwa kwa viuno vyao. Siku moja I was watching a certain clip as I wind up. Na nikaona kwamba jamaa mwingine alikuwa kwa mlima, anaomba, ameomba, ameomba, ameshinda hapa akiomba. Alafu mwingine akakuja tu akasimama, sema Father, I just thank you, I worship you. Alafu akaenda nyumbani. Sasa huyo akaomba akasema, hey, Mungu, mimi nimekaa hapa karibu siku tatu nikikwani wewe amekuja tu kushukuru na anaenda. Na mimi nimeshinda hapa nikiomba na nikiangalia yule hata anakaa kwa na maisha mazuri kuliko mimi ninashinda nikiomba. Sasa swali hiyo sasa akamletea huyu picha. Sasa huyu Mungu akamletea picture ya huyu. Akamwonyesha vile kwao watu waliabudu milima wakichinja kwa madhabahu sijui, na akaonyesha ule mwingine kwao walikuwa ukoo kuabudu Mungu. Hakuwa na ukoo wa kuingia kwa mizimu. Sasa yeye hana vita mingi, maana ukoo yao ilimpigania vita. Timotheo shosho yake alikuwa na imani, mama yake alikuwa na imani. So yeye hana kazi mingi. Yeye anawekwa tu mafundisho. Anaambiwa na Paulo, mtu asidharau vipawa ulizopewa. Sijui wazee wafanyiwe hivi, vijana wafundishe hivi. Yeye anafundishwa jinsi ya kulea watu, si vile atavunja misingi, maana misingi hana. Sasa usilinganishe vita vyako na vita vya yule mwingine. Unaweza kulitoka kwa familia ya uokovu, watu waliishi kuomba. Watu waliomba maombi ya fire, rokopa kata. Leketelebo. Shosha yako alikuwa mtu wa maombi, nyanya yako akawa maombi, mama akawa maombi. Sasa wewe una kazi mingi. Wewe ni kusoma tu neno liingie ndani mwako, utembee kwa neno. Lakini wewe ukoo yenu iliabudu dini, haikuabudu Mungu. Ukoo yenu ilinamia milima, ilinamia Mugumo tree, ilinamia mlima Kenya, ilinamia sijui mto fulani. Na wewe unataka kuomba maombi kama wewe mwingine. One, there's a time when you understand the foundation you come from, you need to pray like a wounded lion. Am I talking to somebody? You need to be walking up and say, hiyo ni saa sita, my Father, my God, I refuse to resemble my ancestor. Every power that hindered my great father, every power, I bring you down. Thunder, fire, thunder, fire. I enter those trees, I enter those mountains, I destroy the altar. Fire, yeah, yeah, yeah. Unalala masaa mawili saa tisa. My Father, my Father, the proverbs say, like mother, like daughter. I am here to cancel it. I will not resemble my mother. What killed my mother will not kill me. What made her to live in suffering, I refuse. Leke papapo. Ukilala kidogo 5. Lebabo shalalala.
Hey, because you have an evil foundation. If you wewe unalala unashindana na wafu and you want to conquer the battle, it's not easy.
You must wake up. Somebody say, I will wake up. When you see strange things happening in your life, it's a sign of the foundation that you come from. Eh? Msingi unayotoka. Ndio unaweza toka kwa msingi ukiangalia baba yako anakaa mhubiri, lakini hujui naye nyuma yake kulikuwa na nini. Hello. Unaweza kuwa ni mhubiri lakini amefanyiwa maneno. Wale wa kando kando wamemfanyia maneno. My father alitupwa Uganda miaka 10. Yeye mwenyewe ndiye anatuambia. Anasema huyu mamangu mkubwa huyu. Baba yake alikuwa mtu wa wanawake wengi. Yeye tu ndio kijana peke yake kwa mama yake. Bwana apewe sifa. Alitupwa huko. So siku moja kuna mtu alimwambia nipeleke mahali sijui huko sasa kwenye watu wanaendanga. Kufika yule mtu kumwangalia akasema, ai, hata huyu mwenye huyu amekuleta ndiye ana shida mingi kuliko wewe. Na hiyo ni Uganda. Akamwambia huyu, akamtajia majina ya watu wa huku kwa Kenya sasa. Akamwambia huyu alitupwa Uganda, anafaa ishi Uganda miaka 12 alafu akufe. Na ilikuwa ameishi 10, sasa imebaki 2. Akamwambia mimi sitaki kuongea mengi, Mungu akusaidie. Hivyo ndio Mungu alimsaidia kukutana na mtu fulani wa kwetu. Akamwambia sikuachi. Mzee fulani wa fulani sikuachi. Akamleta nyumbani. Hiyo time alikuwa amewanga bibi akazaa watoto wawili na harusi wakaachana.
Yeye akaenda dunia ingine, mwanamke wake akakuja sijui ni Nairobi ama ni wapi. Sasa vile alifika shamba yake ni msitu, hakuna mtu anamtaka. Anaambia wewe utatuletea mapepo za huko. Maisha ikaanzia hapo kwa msitu. Watoto wake kusikia amekuja, wakakuja wakaanza naye maisha hapo. That's my father. Sijui kama mwaka ilikuwa 1950, around 53, 54 hapo. Kitambo. Wewe ulikuwa wapi? Hiyo mwaka. Because I'm looking that brother. Lakini si hapo, ilikuwa 1965, 67. Maana huyo brother mwenye sasa watoto wawili wa kwanza, huyo brother alikuwa ni wa 1957 na yeye msichana ni wa 1962. Achia hapo. Najua hesabu zimeanza kuchanganya, achana hesabu. Bwana asifiwe. Which foundation do you come from? Do you look where you are coming from? Umeanza kuona mahali unatoka. Umeanza kuona mahali unaishi, mahali unalelewa. Then you understand you have a battle that does not resemble others. Sasa mambo ya kusemanga, mimi siendi, sijisikii kwenda kanisa kama ndani hajaenda. Hana vita labda. Uko na vita bwana. Kanisa oye. Mambo ya kuangalia wengine. Ati, oh, sasa nani hata hajaenda church kuna bo bwana, kuna bono kwa na vita. Wewe bado wewe upige magoti upigane vita, wewe unaangalia kubona kubamba. Eda kama kuna bamba ama kuna bo haitakusaidia vita zako kushinda. Vita vyako itakusaidia vile umesimama kwa imani na ufunuo uko nayo ambao unapewa na jinsi utakavyoangalia vita vyako. We are on the wall of battle. Unaweza kusema mimi sijawahi kuuza dawa ya kienyeji, sijui sijawahi fanya nini. Na labda katika ukoo wenu shosho yako alikuwa mganga wa waganga. Aliharibu maisha za watu, aliua watu. Na wewe akiua watu ulikuwa kwa viuno vyake. Na umezaliwa pia wewe ni muuaji. Ndio maana Daudi anasema aje hapo, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Psalms 51. Daudi anapotubu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Am I talking to somebody? Alikuwa anatubu damu ya ukoo. By the way, kama kuna mtu alikuwa na vita vikali ni Daudi. David fought 166 battle. Sio vita za usherati, sio vita za Waamaleki, sio vita sijui za kina nani, sio this man. Ako na bibi, ana mali, lakini akiona tu mwanamke anaoga, amechanganyikiwa. Nasema huyo mara moja Bwana uawe. Ni vita. Ametoka kwa misingi. Na uliona mtoto wake vile alikuja, naye akasema, like father like son. Yeye akasema mzae wewe hujui, wacha nikuonyeshe. Unajua sasa alipata vita zingine Daudi alimaliza zote. Sasa ikakuwa tu kazi yake. Acha niachane hapo. I was just laying a foundation because we need to make some prayers. Am I talking to somebody? There are covenants we need to break in our life. There are foundation we need to rectify in our life. Kuna misingi mpendwa, lazima upigane nazo. Hakuna mtu atapigana vita vyako. Hii mambo ya kukaa ukijihurumia tu, kwa nini naishi maisha? Wacha kushinda kuuliza maisha vile nakaa. Anza kutafuta misingi zinazokukula, pigana na hizo misingi. Maana ni misingi zinakutesa. Hello? Foundation is the what makes you to live that life. Kwani uko sure hakuna mtu wa rika yako saa yako na maploti zake? Hello? Sasa watoto wa 25 years wako na magari. Wana hata 18 years. Mike Sonko at 18 years alikuwa na milioni ngapi kwa account? Raila akizaliwa mali iko kwao. Uhuru akizaliwa mali iko kwao. Walikuwa msingi wa utawala na utajiri. Hao hawajui shida ni nini. Ndio maana hata Uhuru akiulizwa mkate ni pesa ngapi wakati alisema ni 500, maana hatajui bei. Unanipata? Lakini kuna mtu akipewa hata 1000 saa hii anaanza kutetemeka. Akiweka kwa mfuko anatembea kwa suspect. Akijaribu apewe 10,000 inabidi aende alale kwanza, maana hesabu zinamchanganya kwa kichwa. Inabidi aende alale kwanza, hesabu zinamuua. Anashinda sasa, anapanga vitu havipangiki, anapangua tena, anapanga. Ametoka kwa misingi ya umasikini. Hey! Akijaribu kupiga simu anaweka kidole kwa color red ya kutoa kuona max. Poverty is at work. Bwana asifiwe. I'm the person who knows the color of poverty, bwana.
Imagine kiberiti imeisha kwenyu na mbwendo ulete vijiti kwa jirani. Unaenda kwa jirani unapata naye kumbe yake pia imeisha. Lakini ako na moto. Anakuambia enda ulete kitu nyasi. Naenda kwa nyumba yetu natoa nyasi uria. Nawasha moto. Hiyo ni saa 1, niko on ya max. Sasa napokimbia hivi, watu wanadhani mchawi anakimbia, kumbe ni umaskini na nikimbiza. Tumeshindwa kuafford kiberiti. Ndio maana niliambia mke wangu, kiberiti na chumvi sio kosekana kwa nyumba. I know the pain of those two things. Unatumwa bwana usiku, unapita milima kwa mamiti, kwa miwa, unaenda kuomba chumvi. Hey! Ni mambo leo. Poverty is not humility, it is humiliation. Ati mama anaanza kupika usuma, inakuwa ameweka maji mingi kuliko unga na imeisha. Ati enda kwa mama nani, wewe na Jack, wewe uko miwa. Na hata umevaa nguo tumbo iko nje. Wewe miguu tupu, kinyasa imeraruka ukifanya hivi maajabu. Unaenda kwa jirani, nyinyi mnapika ugali ya white na amepika ile nyingine ya red. Sasa unakuja unaleta tu maana una otherwise. Mnaanza kukula mkimona kunde. Poverty. Mimi najua maskini kusema nini. Nilikuwa naenda shule na kinyasa bwana, ungedhani ni gari iko mbele, kumbe ni makraka. Kiraka. It is called poverty. Babangu alikuwa fundi mzuri wa nguo, alikuwa chwa chwa. Anachukua tu kikala red anaweka pa, kala white pa. Bwana nyinyi kama mnasoma na viatu, shukuru Mungu bwana. Hey! Turuka. Mpaka mwalimu akianza kupika sema, umevaa nguo ndani ama anaanza kuangalia. Anasema ni viraka tu. Oh, nilikuwa nadhani umevaa nguo ndio utoe saa hii. Wewe tusimame kwa miguu zetu.